Kwambia hapana, mimi nimekaa huku miaka mingi, miaka 20 Tanzania. Unaona? Mimi nataka nikuonyeshe daraja hii yenye babu yangu alijenga.
Ukweli?
Babu yangu alijenga hii daraja hii.
Wewe.
Dodoma. Unaona?
Wewe.
Eh?
Wewe.
Nani?
Wambilianga.
Wewe nani?
Unadanganya msichana na wewe tumekuja juzi kutoka Kenya. Tunatoka Kenya. Anaanza kukudanganya wewe ni Mkenya ba.
Mwanangu yeye ameoa amepagawa.
Wewe unanijua mimi nakaa Mkenya mimi. Huyu hata venye unamwangalia hivi anakaa Mkenya, huyu si Mtanzania.
Ai, hii mapua.
Anadanganya, ona mapua.
Kwani Wakenya wako na mapua gani?
Eh?
Ati mimi nimekaa huku.
Wewe kwenda huko.
Mimi Mtanzania.
Wambilianga acha ujinga.
Unaniharibia bahati bana.
Unaniharibia sifa bana huku sasa unaanza kudanganya wasichana huku nini? Wewe tumekuja na sisi ni Emirate.
Sasa mtoto fisikali.
Sisi tumemigrate huku.
Angalia, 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 angalia.
Ukora.
Angalia.
Wewe wachana na.
Sasa wewe unataka inipite tu hivyo bana.
Ona dada fanya hivi. Huyu mtu ana maisha. Sawa. Achana na huyu mtu. Huyu hata alikwama kila kitu amefukuzwa Kenya. Chebeba. Bebu kucha.
Mimi nataka huyu.
Wewe kwenda huko.
Wachana kuingilia watu.
Kwenda huko.
Nini basi pati? Sisi tunakuanga na wifu nini?
Kwendeni huko.
Sasa itaracha.
Wewe kwenda daraja gani? Mimi ndio nachunga daraja. Mimi ndio nachunga daraja muwe penye mnapitia.
Nenda na yeye tu. Huyu mtu haturudi basi.
Ona.
Turudi. Anakuwa na wifu. Anakuwa na wifu.
Ona. Ona. Ona.
Nini?
Ona. Wewe nakuangalia wewe na kuongeza ama naongelesha msichana.
Ashakutamani. Simwambie basi.
Mimi sikutaki, mimi nataka wewe. My sweetheart, my love.
Mtaachana tu.
Hatuwezi achana.
Unajua mimi hata sijafurahia WAMBILIANGA.
Kwa nini bwana?
Yaani tunatafuta mahindi huku Dodoma, mahindi haipatikani kwa urahisi kama Kenya.
Mahindi ni adimu kupata.
Vitu zenye zinapatikana huku ni nyepesi kama karatasi, vitu kama mchele, vitu kama marakwe, vitu nyepesi nyepesi kama viazi, vitu za uchinga, vitu zenye haziwezi pea mtu afya.
Mpe mtu hata nguvu.
Yaani WAMBILIANGA unajua hii mahindi tumenunua pesa ngapi? 50,000, 50,000 sisi 50,000, 50,000.
Ah! Kaka umechoma bana. Hiyo pesa inafaa tununue kitu ya maana bana. Unajua hiyo ni shamba Kenya.
Ah.
Ama gari.
Sasa tufanye aje?
Ah. Turudishe.
Sasa tushakulako.
Turudishe hii mahindi. Twende Kenya tununue shamba. Kuna
Turudishie huyo mama.
Kwani anachukua pesa ya shamba, anatupea mahindi?
Bana nimemsapulia minoti. Unajua Tami alinipea pesa mingi.
Ama twende tupee title deed.
Alinipea 50,000, 100,000 nikanunua mahindi mbili.
Ikaisha.
Si ndio mahindi wanasema kila mimi wacha kuniambia.
Wewe ni mchinga pana. Unapeana 100,000 wote unanunua mahindi, mpaka tungenunua shamba hata huko. Ende mama.
Wewe aje nikwambie WAMBILIANGA napenda mahindi sana.
Ende
Napenda mahindi sana. Napenda mahindi na usinikuse.
ende mama kupe title deed, hiyo ni shamba amechukua.
Title deed kitu gani?
Si hiyo ni bei ya shamba.
Wacha kuniambia ukiritimba bana. Mimi nimekuja Dodoma mimi nimekaa Dodoma, nimekaa Dodoma, nimekaa Dodoma hakuna mahindi.
Yaani mimi nakula shamba.
Sasa napata mahindi, alafu na unaanza kuniambia ati.
Mimi nakula shamba. Mimi nakula shamba. Nenda kupe change.
Leta bana. Aleta mahindi kazi wewe hutaki. Leta. Ish. Wewe hutaki mahindi? Mimi heri nikule mahindi kuliko kupepana na gari niangushe nini.
Si ni huyo. Mimi naenda nipe change.
Wachana na yeye, wachana na yeye ndakunyonga. Kaa hapa. Unaga. Mtu unakuwa na kerere, ona venye umeanza kukua mweupe ukiwa Dodoma.
Mwanangu ye.
Mwanangu yeye.
Umekuwa mweupe.
Eh.
Lakini mama tupe change bwana.
Akupe change gani?
Ndio Kenya, hii ni shilingi 10.
Kenya pesa.
Hii ni shilingi 10 Kenya.
Unajua kuna uelewano wenye uelewani na mimi. Nasema vipi? Pesa za Kenya ni mingi kuliko za Tanzania. Sasa Tanzania ukikuja kubadilisha zinakuwa mingi.
Kwa hivyo ilifaa tukuje na gunia.
Tukunia na pesa, kunia na
Unajua nilikuwa na shilingi 100, hiyo ni pesa ngapi?
500 huko.
Kwa hivyo naweza pata mrembo nataka.
Si unaenda hapo kwa street hapo kuna wenye wanakuanga na mitulinga. Wasichana wanatembea wanatingiza, tingiza mitulinga, tingiza, tingiza mitulinga, tingiza.
Na hiyo ngoma ni kama nishaisikia.
Josephat ndiye alimba.
Sipendi nimalizia.
Wapi?
Si nimekufanyia.
Kwenda huko.
Yaani Sipati unachukua mahindi yangu jamani.
Wewe kwenda huko.
Sipati. Sipati. Sipati naacha mzigo. Sipati.
Wewe kwenda huko.
Sawa.
We.
Wewe Wambilianga.
Hapo.
Unakesha baiskeli kwa mwira. Kwa mteremko.
Wewe unataka nianguke hapo? Watu wanapikanga hapo, wanakimyokanga hapo chini.
Wewe Wambilianga ujukwe. Wambilianga ajui kuendesha baiskeli.
Hapana.
Kwa mteremko pia unakesha baiskeli.
Hapo pale watu wanaangukanga wewe.
Unatembezaje baiskeli kwa mteremko? Baiskeli unashika hivi baiskeli, unasimama juu hivi, unaanza kukonga, unaanza kupamba like this.
Wewe
Unaona?
sumuone iko na shida. Unanicheka tu. Unataka niteleze hapo chini nianguke vibaya?
Wambilianga hajui kuendesha baiskeli.
Si sijui kuendesha. Napelekea papa yangu hapa amesema ni mkesi.
Yaani wewe baba yake amekuachia baiskeli uendeshe ujifunze baiskeli haujui, kwa darasa ni mchinga, yaani hata uchielewi. Nani alikupea hizi nguo kwanza? Nani alikupea hizi nguo?
Natoka Chandoni next week. Alisema nijaribu kidogo sikoje.
Ziko poa, lakini hizi ni za kuomba hizi. Hizi si zako Wambilianga. Mimi nakujua.
Sasa
Longi yako hiyo iko wapi ya kawaida?
kutoka Chandoni.
Sasa
Si last week nimekwanga na leso.
umevaa second hand Air Force.
Spa tunacheka nani? Mimi sipendangi watu wanacheka mashida za watu.
Wambilianga.
Wacha nikesie baiskeli peleke.
Lakini Wambilianga wewe panda kwa baiskeli pana, panda kwa baiskeli kama wanaume pana. Shida yako inakuanga nini? Panda kwa baiskeli nikushikilie. Panda kwa baiskeli nikushikilie. Panda kwa baiskeli na kushikilia. Panda kwa baiskeli ndakupika huyu. Panda hivyo, twende. Nakushikilia.
Sipa tunacheka nani? Sipa tunacheka nani? Sipa tunacheka nani? Sipa tunacheka nani?
Wambilianga. Wambilianga.
Pisi niko pisi.
Oh. Siweke sahani moja chini bana. Aibu gani hii sasa? Oh. Uko kwa wageni wa Nairobi.
Nikaa na mimi.
Weka sahani chini.
Wewe niko busy ndugu yangu. Toka hapa.
Nitoke wapi?
Mtu akiwa busy unamsumbua nini?
Wewe. Ulitaka kuka yako akufe ndio ukula hapa chakula hivi Wambilianga. Niko naongea nao na unanitolea macho. Unatolea nani macho?
Unanikumbusha nini wewe? Unajua ninalia sana kukaangu wewe.
Unalia ukikula. Siwaji wageni wakule, ona sasa paka chakula inamumwakikia.
Mwambie utaambia Robert.
Ndaambia baba yako hii aibu gani? Unaenda wapi?
Naenda kuambia papa.
We kucha hapa, unaenda wapi?
Unaambia papa yangu, papa. Yeye ananiharasi tunakula kwa matanga.
Wewe ni mgeni tu unakuja kufanya nini hapa?
Ati sifai kulia.
Wambilianga anakula paka analia.
Sifai kulia.
Pangusa machozi mtoto wangu. Wewe nitakupiga wewe.
Ati sifai kukula. Kukaa ameenda.
Wewe weka chakula sasa, kama mwenyeji unakula hivi mgeni atakula aje?
Na wewe ni mtu mkubwa unakula umoja.
Kama nipo acha nitoroke environment.
Wewe acha kwenda kwa chikoni, we kuja hapa.
Sipati achana na mimi.
Hata kama ni kwenyu hakuna kitu unanifanyia.
Unajua naweza kufukuza.
Fukuza nasu nifukuze.
Naweza weka hizi vitu chini. Wacha niende niweke huko.
Kuja huku bana, hii ni chakula ya wageni, unatoka na masahani zote.
Basi nimeweka chini. Basi nimeweka chini. Fanya chenye unataka. Si umesema niweke sahani chini. Nimeweka. Ulikuwa unatakaje? Nimeweka.
Nipe sahani moja.
Chukua ya cabbage.
Siwezi, nataka nyama hii. Nataka hii.
Pata uchokozi. Sipati. Wapenzi watazamaji, natangaza moja kwa moja kutoka kwa sherehe. Kuna meza mbalimbali jamani, jamani, jamani. We. Angalia hiyo meza jamani yawa. We. Munyu mmechasiwa nyama kuliko ukali. Hey! Huku hii ni meza ya nyama na ukali, huku ni mchele na nini?
Huku ni chapati.
Vitengo mbalimbali. We.
Umetangaza ukali.
Ha, nyinyi wenye mlienda kuchota maji. Nyinyi mlifanya nini?
Lakini sasa kange.
Mama unasemaje? Umeweka tena maji ingine?
Nataka kupika ugali haitoshi.
Tu niko hapa na nyama na supu bure. Ongeza ukali.
Fanya kana kwa
Wa nyumba mko aje?
Sherehe kwa aje? Mko sawa? Hawana neno jamani, hawana neno. Yaani wanashangaa.
Wambilianga, karibu, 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 karibu.
Kwa hii boma mtu wako kweli?
Ndugu yangu. Karibu.
Nafikiri tunakaa kwa nyumba.
Nyumba ni chafu. Hatujaosha.
Hatujaosha.
Otherwise.
Asante. Hata Waisiam nimemwacha huko. Huko mko salama?
Ipo ama tuko salama, tunampenda Mungu.
Naona mmeanika mahindi.
Tumeanika mahindi.
Mepasua kuni.
Tena tumejipanga zuna.
Na ujamala nyumba. Ujamala nyumba.
Wewe usishughulike na mambo ya kumala nyumba, shida yako ni nini?
Pipi yako.
Unauliza bibi yangu nini wewe?
Na nataka kujua kama familia mko salama.
Mbona usiulize mtoto wako ama nini? Unauliza bibi yako aje? Wewe, heshima ni muhimu.
Sipati.
Sawa?
Si ni wewe ndugu yangu, pipi yako ni kama familia yangu. Ni vizuri kumjulia hali.
Umekuja nini kwanza? Umekuja nini?
Nimesema tu nipite hapa nikusalamie.
Oh, sawa, unanisalimia lunch time. Sawa, nimesalimika. Otherwise mimi niko mzima na nasema asante.
Nilikuwa nauliza kama uko na hizo viatu zako, kuna kasherehe nimealikwa mahali.
Unasema sherehe iko mahali fulani.
Ulikuwa na rapa zingine hapo za black.
Rappers.
Unaweza nisaidia?
At rappers. Na pesa unapata ukasi tu ni kukula mzuri.
Unajua sasa tumbo nayo inanga aibu.
Ati wewe niliambiwa wewe ukipata pesa unaenda kwa hoteli.
Juzi nilikuwa nimepanga kunini?
Unakula, unakula, unakombanisha watu kwa hoteli.
Kuna mahali wanapikanga matumbo vizuri. Sasa nikipatanga pesa,
Sasa hizo pesa enda ufae hiyo matumbo yenye unakulanga uende nayo.
ndugu yangu ananiambia mimi niende nifae matumbo.
Niko nakwambia na sipanduki. We kazi ni kufikiria.
Yaani mimi na heshima zangu hivi niende nifae matumbo. Nimekuomba tu nisaidie rapasi zako za plaka siku moja unaninyima.
Wewe kwenda huko. Sikupei.
Sipati unakwanga aje wewe?
We hata kuvaa nguo ona longi ule.
Nani atakusika kwa hii pome iwapo unakwanga hivi mchoyo?
Hata longi yenyewe inakataa, we future hakuna. Mtu umevaa kulongi kwingine, yule ulinunua ngapi? Sasa huyu fundi mwenye alikupima alikuwa analala njaa.
Hizi ni bukembe tatu po.
Ugembe 30 bob. Na unakula matumbo nasikia 120, 150. Enda matumbo yako uvae huko matumbo. Enda uvae matumbo.
Mcheko mahindi.
Enda uvae matumbo.
Mcheko mahindi.
Nikuvunje mahindi gani? Toka kanyaka kupwa kupwa uende. Kasi ni kutembea kwa milango za watu ukiomba kukula. Enda. Ona haka.
Ndugu yangu, mbinguni utaenda kweli?
Wewe utaenda kweli? Wewe nadhani mbinguni watu wenye wanakula matumbo wanaenda huko. Wewe. Bibi analala njaa alafu unakuja hapa ati nipeko rapas. Kabisa ndani ya nyumba, ndani ya nje. Kijana wetu ameepuka kuwa mshindi kwa mapishano ya kukula mahindi. Alikuwa anatumia sekendi 2 kutafuna mahindi, sasa hii anakula visokoro. Ndugu yangu, uko na experience gani? Una furaha gani? Labda tuelezee media.
Nimefurahi sana. Watu walikuwa wanasema mimi sijasoma, watu walikuwa wamesema ati kwetu hakuna watu wamegraduate.
Yeah.
Lakini mimi ndio mtu kwa familia yote, mimi ndio mtu nimegraduate.
Asante sana mpenzi mtazamaji unaoangalia hii video. Huyu kijana anagraduate kukuwa nambari 1 wa kukula mahindi.
Nimepewa degree.
Amepewa degree. Wacha watu ati mnasoma. Huyu hata vitabu zilikuwa zinararuka. Huyu.
Hujaniuliza nimesoma shule gani?
Umesoma shule gani?
Kutafuna Mahindi Training College.
Yes. Kama hujai jua Kutafuna Training College, iko hapa ndani ya mahindi.
Ndio hii hapa ndani iko, una train tu hapa.
Hata ukiwa na mahindi uko karibu kwa shule.
Attachment unafanyia kwa jikoni kama umeasha moto.
Yes. Sasa ndugu yangu, unaweza ambia nini watu wenye wanatamani kukua kama wewe?
Wachunge meno zao sisitondoke.
Yes. Sasa wewe sasa hii unajua familia yako inafurahia sana venye umegraduate. Watu wamekuwa wengi kwa mahindi. Watu wamekuwa wanakimbia kimbia kwa mahindi.
Watu wamefanya sifu wapi kwa mahindi, lakini mimi nimefanya kitu ya maana.
Yes, wacha na ati watu wao mnasema ati mahindi haifai, ati wao tupendi mahindi. Ndugu yetu ameepuka kuwa mshindi na tunavyosema hivi, ametafuna na anasema ati atazidi tu kukua nambari 1 na sasa yako na degree Celsius.
Degree Celsius 2 ya Kutafuna mahindi.
Yes. Yes. Hey, ndugu yangu, I'm proud of you. For the first time to give you respect.
Na nasema asante. Sasa kwa na heshima kwangu.
Sasa utapata wapi kazi? Niulize kwa mfano. Utapata wapi kazi? Unajua Wambilianga vitu zingine tunacheka, lakini sasa kazi utapata wapi?
Mila.
Kuna vitu zingine unaweza fanya degree na ufanye ugraduate, lakini hakuna kazi unapata. Sasa kazi gani yenye unaweza pata kwa mahindi?
Kampuni ya kusiaga mahindi, ya kusiaga mahindi.
Kampuni gani? Kampuni gani wewe? Kampuni gani? Nakuuliza kampuni gani?
Ya kusiaga mahindi.
Kusiaga mahindi hiyo ni unaweza enda usome. Wachanga uchinga Wambilianga. Hakuna kazi unapata, enda nyumbani ufanye kazi na ulime, sawa?
Kwa hivyo sijafanya kitu.
Enda ulime.
Kwa hivyo hakuna kitu.
Enda ulime. Ah.
Ti. Usiende mbele mahali.
Sasa unasema uko na malalamishi unataka kunielezea?
Pastor, mimi najua mimi nimekuwa mshiriki kwa hii kanisa miaka 7 sasa.
Yeah. In fact wewe umekuwa mtu wa kimbelembele sana kusaidia hii kanisa.
Na mimi nashangaa Josephat Sipati amekuja tu juzi, mke wake amewekwa kwa jikoni anapika na wangu hayuko kwa list.
Sasa hiyo ndio umeniita kuniambia mke wako hayuko kwa listi ya kupika.
Kwa nini Josephat hata mwaka ichaisha mzuri ndio hiyo.
Ilikuwa lazima Josephat Sipati akikuwekwa, bibi mke wake akiwekwa lazima wako pia awekwe.
Hata wangu pia mfix mahali.
Sasa sikia my friend, Wambilianga nikwambie ukweli. Sisi hatudilingi na wanawake, wanaume wao ni wa mdomo mdomo mdomo. Juzi wewe bibi yako amekuja hapa maombi ya asubuhi. Ni kwa sababu nimpata in my bedroom, ukaanza kusema oh pastor amerudi kwa bibi yako. Unakumbuka? Ukapika nduru anasema sisi mimi pastor narudi kwa wanawake.
Sasa bibi alikuwa anafanya nini kwa bedroom yako?
Si ni ukweli? Bibi anataka maombi anakuombea ndio wewe unatembea hivi. Na kwa usaidizi wangu anakuja mimi namuombea ndio wewe unabarikiwa. Alafu sasa wewe unaanza kuleta mdomo ati pastor. Kwa hiyo nilisema bibi yako hawezi onekana kwa list ya watu wa kupika. Isitoshe bibi yako kuna siku ulitoa ushuhuda kanisani ukasema bibi yako alikupikia chakula mbichi. Apikia mapasta gani chakula mbichi?
Pastor, kwani uliweka moyoni hayo maneno?
Wewe mwenyewe ulisema ukasema bibi yako alipika chakula mbichi. Ati ukimweka mekoni yeye kazi yake ni kujipaka paka tu unga. Hakuna kitu anaweza.
Pastor, ulisema nianze kung'ara. Ndio huyu hata nafaa mzuri siku hizi.
Eh? Unang'ara nini angalia? Hiyo nilisema tu kwa sababu nilifikiria unaweza toa kitu. Wewe kwanza umechafuka sana. In fact inafaa utoke hapo na utoroke. Ama pastors wasikuone. Unajua nimewaambia washirika wangu na watu wa magari. Wewe uko na gari? Nasema ukitoroka, toroka bwana. Ala.
Yaani mnatuonanga aje?
Unasimama hapa una gari, unataka nini?
Mnatuonanga aje?
Very useless. Hallelujah. Hallelujah.
Oh.
Sipati. Hii kitu
Shida ni nini? Wache kuzungusha zungusha remote, utaangusha remote uvunje.
wanawasha na wapi?
Wewe unataka kuwasha remote uwake uweke remote kwa moto. Unataka kuchoma remote yangu?
Nataka hii TV ifunguke.
Wache kunipima bangi.
Wanafinya wapi ionge?
Wewe umekuwa mfala aje Wambilianga shuali.
Niwashieko kweli. Unajua hizi vitu mimi sijaizoea. Naonanga polisi wanatembea nazo.
Wewe wache nikwambie, nimeamua nikakuleta Nairobi. At least pia wewe uchanuke. Ukuwe kama watu wengine kwa area, hata uende ufunze watu kufungua radio. Wewe unajua radio inakuanga na watu ndani. Unajua TV watu wanakuanga ndani. Eh? Umai kutana na watu wa kwa TV wewe Wambilianga?
Mimi nikutana naye naweza wasalamia kwanza Chuck Norris, Van Damme. Mimi namsalimia mpaka atoe jasho. Hao watu wananiakitianga mzuri. Kwanza Jackie Chan.
Mimi hata umenisinya. Sasa nani amekuambia ati TV ukishika lazima uwatch?
Naweza kutana
Wewe unafaa kukaa uweke radio usikize huko.
sasa Nairobi watu wanasikizaje radio kweli?
Wewe unaambia nani sasa? Wewe ulikuja kuishi Nairobi ama kuwatch TV?
Sio ni kwa ndugu yangu.
Kwenda huko. Hata kwanza nakwambia wewe, hata wewe utakaa wiki moja. Kwanza hapa tunakulanga kwa siku tunakula asubuhi na jioni. Cause mimi nikienda kazi narudi jioni ndio ukule kwa hii nyumba.
Kwani ilikuwa lazima ni okay. Sasa nisaidie kuwasha hii.
Wache kunisumbua Wambilianga. Nikusaidie kuwasha nini? Si uende ununue TV yako. Wambilianga, do you think that tukusoma wote? Tukusoma wote. Tulisoma wote. Tukasoma wote. Tukasoma wote, sawa?
Kusoma
Alafu wewe ndio ulikuwa mjinga kwa darasa. Au chielewi wakati watu wanaenda lunch, wewe unaenda breakfast.
Kwa hivyo wewe
Mimi nilisoma niko na degree Celsius.
ulibarikiwa ukanunua TV mbele yangu
Yes. We kazi kwanza wewe ulikuwa Unalima kwa shamba ushako kwa kawa. Unalimia watu mashamba. Nimekuleta Nairobi at least uoke mzuri ukue mzuri. Alafu nafika Nairobi kazi tu ni kuniambia ati nikuashie TV yenye hata hujui bei. Unajua wanalipianga Netflix.
Neti wanapeananga na bure kwa hospitali. Kwani neti tena unalipiaje kwa TV?
Sasa hii naye ni ujinga ingine.
Hao watu nao wasungu na unalipiaje neti tena na wanapeananga free kwa maternity? Acha basi nilale.
Hata siwezi kulaumu, wewe ni mjinga.
Wacha nilale.
Wewe ni mjinga. Hadi net. Surely tu Netflix inaweza kuwa net.
Kaya yeye. Haki anamunyonga sipati ona anamunyonga kai.
Wacha kuniambia atamunyonga, anamunyonga nini? Usinilete. Wacha ujinga WAMBILIANGA. Unanikusa kusa nini kwachuka wambili?
Kwa msituni.
Wacha na mimi kwachuka ndio se WAMBILIANGA shina sipi.
Haki anamvutia chini.
Unanikusa kusa ukinifuruta furuta nini? Na WAMBILIANGA wacha.
Haki.
Shida yako inakuanga nini? Shida yako inakuwa nini?
Siona.
Songa huko. Ni toka penye niko ona aka.
Hii movie.
Kazi tu ni kukaa tu hapa. Hebu ndazima hii TV na uende ulale. WAMBILIANGA usiwachane na mimi. Mimi niko napika simu nyumbani.
Sipati kwa hii nyumba.
Sasa watu wa shamba kama hao sasa walikuja nini shwari? Mtu anapatilia kuochi tu hora sasa vitu hata si za ukweli ni za kuacha anaanza kuchukulia serious. Wacha kupumulia hapa ni. Unasima tena wewe.
Anakuja.
Unanisimia light wambili. WAMBILIANGA nimekupea chakula kwani haumalizi kukula?
Ngoja. Kwanza niko na kesi na wewe.
Wewe si ndio wewe ni mtu mzuri bana.
Una
Nimekuja na demu nataka unipelekee mtoto bana.
Sasa hadi sasa umekuja vizuri.
Mama kidogo tu mama.
Umekuja tu vizuri. We, kwa nini ukikuja unakujanga na yeye tu vizuri?
Wacha kumuangalia. Wacha fango.
Ukikuja mmeshikana mnaingia kwa nyumba. Sasa kumaliza ndio unaniambianga mimi nimsindikize. Kwani mimi nakwanga nimemtumia? Mimi ndio nakwanga nimejisikia mzuri.
WAMBILIANGA unajua uko na freedom, uko na freedom kwa hii nyumba ukikula chakula unalipishwa.
Ati.
Hii ni hoteli.
Sasa unapatisha chakula na kunitaririsha.
Si ninakulipanga ukikula.
Mimi wakati mna
Na pepetanga na sasa kwanza sasa nataka tupeleke huyu mtoto, unisindikizie huyu mtoto. Mimi sitaki kwenda naye.
kwa nini?
Mimi niko busy bana, nataka nikiingia kwa mtandao mboka bana, nitafute pesa. Nataka niingie TikTok. Ndugu yangu wewe shika rata bana. Network haishiki ama nini? Wewe pia unakaanga aje bana. WAMBILIANGA wewe ni wetu.
Unanichukulianga ndogo ndugu yangu bana. Unanichukulianga ndogo.
WAMBILIANGA wewe ni wetu bana. Wewe tumesoma, unaona wewe.
Unanichukulianga ndogo.
Wewe naona ukikuja kununua ndege, sawa? Wewe uko unaenda kununua ndege na wewe ndio uko nakuja kwa tegemeo kwenyu.
Ndugu yangu vitu zingine unatanganya. Si uniambie ndege ya hii ya toi ama ndege ya ukweli?
Na tena kwako utakuwa na TV, utakuwa na mansion, utakuwa na kila kitu.
Nitakuwa na mansion kwa nyumba ama wapi?
Yeah.
Ndugu yangu lakini unifanyie mzuri bana. Hata siku moja kuchanga hata na mademu wawili basi.
Wewe uogenge sasa. Okanga sasa uhatimaye matemu. Matemu hatakingi watu hawaogi. Wewe kuoga si imekuwa shida, unaenda kwa baba tena nimedhani uko naoga kumbe unapika passport. Unaosha kichwa na miguu. Kulala harufu yenye inatoka hapo si mzuri. Alafu saa hii wewe unataka sasa ona saa hii nimekuaibisha.
Sasa kuna mademu pia wenye waokangi unaweza nitafutia.
Kila demu anaoganga ndugu yangu. Wewe unaona sura zenye wanakuanga nazo hizo ni kuoga wameoga. Unaona mtoto wa mtu ameoga paka alikuanga mweusi na anakuwa mweupe.
Kuna hii story ya unapata demu unamuosha anakuwa mali safi.
Kumuosha unamuosha na pesa, anakula kitu anataka, unampeleka saloni kitu anataka. Yaani kitu yoyote yenye anataka, ana feel free.
Unamuosha aje na pesa na sabuni iko.
Wache unajua ambilango ushikangi rata. Nakwambia vipi? Nakwambia ukiosha demu ni kumuosha na pesa. Do you know money? Do you know money?
Si utaharibu pesa.
Naribu aje pesa? Sasa wewe ndiye mjinga, chanuka, chanuka. Chanuka kabisa.
Fanya hivi.
Unataka upeleke huyu mtoto, ukimfikisha nini nimeshampea fare. Ukimfikisha wacha apande pikipiki aende. Sawa my dear. Acha ukasirika wewe pia. Wewe nataka WAMBILIANGA kupeleke, huyu ni beshte kama yako tu. Lakini usitongoze shemeji yako, sawa?
So umesema tu mimi sijaoka sasa nitanikubali aje.
Sasa wewe si eti mnakatiana, mpeleke.
Haya niko. Basi niko hapo nje.
And
Lakini
my dear kuja. Kuja wakupeleke. Kuja. Kuja.
hera za kushinda.
Ami niko fiti.
Uko fiti?
Eh.
Manzee job imekuwa fiti huko Mombasa.
Mm.
So nilikuwa nimekutumia jana ubai vitu hapa kwa nyumba. Sijui umebai nini?
Actually nilienda nikabuy, nimebuy vitu most we. Vitu si ni expensive.
Wacha. Nyewe uchumi imepanda. Umebai nini?
Oh, jana nilienda nikabuy Indomie packet mzima. Nilibuy packet mzima Indomie. Nikabuy spaghetti, nikabuy rice, nikabuy yogurt mbili. Then nikabuy juice ya Del Monte. Then nikabuy what else? Nini tena? Oh, nikabuy nini? Weetabix bado.
Weetabix na hizi Indomie ni same class. Hii umetaja sijui spaghetti.
Yeah, nilibuy Weetabix sababu unajua nikiamka asubuhi like I need to taste something presentable. So nikabuy Weetabix pia.
Na sukari umenunua?
Sukari. Ah, nilisahau kubuy sukari.
Majani.
Ai, majani. Hata bado sikubuy majani.
Na unga umenunua? Unga.
Yo ugali. I may can't do ugali.
Sasa unajua hizo ndio nilikuwa nazo bana hera.
I mean, imagine I can't do ugali.
Sasa mimi nitaishi hapa kwa budget, kwa nini vitu wewe unapenda ama mimi napenda?
Skiza, in this life, like we need to keep fitness. So hizo vitu like zinatusaidia by the way.
Sasa Weetabix na weka fitness gani?
Weetabix.
Mimi ni Mluya.
Sijakata but nitakufundisha kuishi Nairobi.
Mimi maisha yako imenishinda. Na unajua Sipati ndiye aliniconnect na wewe tuishi na wewe.
Acha na Sipati. Sipati ni mkienyeji. Sipati ni mkienyeji. Acha na Sipati.
Sasa unataka mimi, oh, ukiona mimi naweza geuka nikuwe cool boy.
You can imagine having six pack, like you have the body of the six pack. Wow. Like you can imagine muscles. Acha na Sipati. Umeshinda Sipati kabisa kabisa. I can assure you that.
Ati mimi nimeshinda Sipati. Unajaribu kumaanisha nini?
Acha na Mato. Ni bedhe Mato nafanya ni kwako?
Si ni best.
Choose wisely, tafuta marafiki. Mato ni stress. Usiwe kama Mato. Unaona Mato ana mwili. But you ukikula Indomie, ukule nini, changamka like in Nairobi. I will teach you how to stay in Nairobi. Trust me on this.
Na ni kama uko na nia mbaya na mimi. Wacha.
Sasa unaenda?
Sina, narudi naenda.
Unarudi sasa, unarudi unaenda?
Kuna pesa zilibaki naenda kununua vitu zingine. Nakuja.
Sasa unaenda wapi?
Na mbona una change macho zako?
Sina shango unaenda wapi na nimekwambia na sikuja nikufundishe kuishi Nairobi.
Sasa umesema mimi ni mzuri, sijui nini. Mimi sijazoea maneno kama hizo.
Yeah, ninakwambia like you have the body, you see, ukitoa tu hivi chest.
Mama yangu, Jesus, Jesus of Nazareth.
Si ukuje.
Sipati tena.
Mi maisha ya familia kina Sipati mi sijui.
Sipati, nilikuwa nataka nikwambie kitu. Era amesema anataka kunipeleka mahali wanitoboe masikio alafu
Wakutopoe masikio, wakutopoe masikio, wakutopoe masikio.
twende swimming pool.
Matu nina.
Wewe acha kuharibu WAMBILIANGA sawa. Hii ujinga yenye umeanza hii, unaanza kutopoa masikio kama mwanamke.
Sio, ona, sikia, sikia.
Wewe hii ujinga sasa analipa anasema nini?
Anipeleke swimming pool.
Si nilikuwa nenda Mato kwani kumspoil kuna shida?
Akupeleka swimming pool kufanya nini? Una spoil we mwenyewe uko na maisha gani? We una pesa, unadanganya mwingine. Umetopoa masikio alafu unaambia mwenzako atopoe masikio.
Ouch! Unaniumiza.
We pia umefuata kama kondoo. Kondoo mwenye amefuata mkia.
Mato kwani kwenda
Nikupata ati unatoka hapa umevaa nguo unaenda swimming pool. You will see me.
kwani Mato kwenda swimming pool?
You will see my real face. Siku yetu tunafanyange uchinga. Na kuuliza tunafanyange uchinga ya kutopoa masikio na mapua. Hata mara ya mwisho utatopoa meno pia.
Mato kumpeleka kwani
Ana kuomba tu ruhusa.
Unaomba nani ruhusa?
Si wewe.
Wewe unaona wewe unaweza na hii masikio yako ngumu inaweza topoleka hata.
sasa swim kwani Mato kuswim kuna shida gani kwenda swimming pool? Swimming pool kuna shida gani Mato?
Sipati unanionanga aje shwari.
Swimming pool kuna shida gani?
Usiniletee uchinga, wewe ndio unaharibu WAMBILIANGA. Wewe unajua sikuoni mzuri. Songa hapa.
Sasa nisonge hapa nini?
Songa hapa. Una uju. Kama mtu unakaa kufikiria tu kutopoa masikio, kujipaka makeup kwa uso.
Ushaka mpaka makeup. I can't do such.
I can't do that.
I want her to go and spoil this bro friend of yours.
Ay ay goyo.
Ametoka ushago like he needs to know Nairobi.
Wewe pia unafuatako tu.
Kumpeleka swimming, kumpeleka lunch kuna shida gani Mato?
Najuanga tu archives peke yake.
Archives peke yake. Ushaikula KFC.
Ni nini hiyo?
Ushaingia Chicken Inn.
Kwa kuku niingie ndani nifanye nini?
You see? Kienyeji.
The kienyeji.
Wache kuniambia kienyeji, mimi ni kienyeji na nimekula nini? Nilikula pizza.
Umekula pizza wapi? Kama mimi sikuleta. You should thank me by the way, nimefanya unakula di pizza, unakula di chicken inn. Sasa ni shukuru.
Ati pesa nishukuru na hiyo kidole yako yenye ilifunjika.
Sasa ni shukuru kama si ungezi kula. So it's your turn.
Iliziwatani tani nikupate tunatoka hapo.
Unataka kukaa hapa na huyu
Osha kwanza vyombo umopu nyumba. Sawa?
nitamuoshea, wewe ndakuoshea hizo vyombo tumalize tuende swimming pool.
Hakuna penye unaenda na WAMBILIANGA ndakutwanga kofi. Naongea unaongea. Mimi ndio mkubwa hapa, I have to talk. Ona hawa.
Okay, so before siku moja tu guy.
Suchape. We hata siku moja wapi mimi naweza fungwa kwa gunia na hakuna kitu unanifanyia. Naweza kupigia kwa gunia tu napika sima zote na ruka ruka juu na pepe nikikupika makofi na mateke.
Shukuru Mungu nikikasirika I usually breathe in out.
Ah. Wacha kunitishia. Huyu anatishia nani? Ambilianga si nilipika msichana wenyewe akasima siku moja shuleni. Mimi.
Msichana, mimi si msichana, mimi nitakutana.
Kijana mwingine akanimwagia chai ya shilingi, nikamtwanga ngumi moja akatoa povu kwa mdomo.
Umesahau mwenye alikupiga ngumu kafaint.
Bullshit.
Vipi unachoma?
Acha nioshe vyombo.
Unachoma, umeongea vibaya. Unanichomea bana, mimi najulikana napika nanga. Mbona unasema mimi nilipikwa nikasima?
Sasa tulikumwagilia.
Mbona ulisema hivyo?
Sasa kumwagilia maji.
Wacha uchinga bana, unachoma. Kwenda kupika unakaaje? Unachoma lakini sasa utaona utakula wapi? Pita uende. Nipe hiyo simu.
Wapendwa, mnavoniona nimetoka tu shamba saa hii. Hata ndio hiyo chembe na kipakuo nimeweka hapo. Sasa nimekuja nikapisha mlango, mke wangu akafungua akasema nimruhusu kidogo, ako na mchungaji kwa nyumba na wamefunga mlango. Ingawa kwa nyumba kuna stima, huenda wanatumia hiyo katika majadiliano yao. Lakini nilikuwa naomba tu ushauri kwa sababu nimesikia ripoti mingi ya kwamba wachungaji saa zingine wanakiuka, wanakiuka mabwana za wabibi zao, kwa maana ya kwamba kondoo. Sasa sijui wanafanya nini, lakini mke wangu amesema walikuwa wanakuwa na mazungumzo kidogo. So ninaomba tu ushauri mniambie iwapo ni vizuri mimi kama baba wa nyumba kufuata masharti ya mke wangu ya kwamba waendelee kuwa na mazungumzo na mchungaji ili hali mlango imefungwa. Kwa hivyo hayo tu ndo malilio yangu siku ya leo. Asanteni. Naitwa Wambilianga, natoka Bungoma Webuye.
Hii ni brand hatuwezi advertise kama watu.
Na Mlulu studioni unapotuona tuko moja kwa moja hadi kutoka kwa uwanja wa Besheni ambapo vijana tumesimama.
Wewe nilikwambia mambo na kurekodi TikTok tukikula ni aibu gani hii WAMBILIANGA? Wewe wachanga mambo kila wakati TikTok, kila wakati TikTok. Mpaka unatuanika wakati tunakula michele. Na mimi nilikuwa nimewapromise Yesu kula mchele mbele yao.
Bro, sasa utaikumbukako hivi.
Eh? Wewe wache kunipoint na point nani?
Wewe huko kwetu tunakula kitu kama hiyo.
Ne unaweza nawa na uende ukae huko.
Huko kwetu tunakula kitu kama hiyo.
Unaweza wewe.
Utakumbukumbu na nini wewe na wewe utapost nini?
Mimi watu wengine mmenisinya tu. Mtu amekupea fefa ya kukula mchele na mikono mbili, unaanza kuniletea hapo ukiritimu. Wache kukuinama hata unaweza tema kwa chakula. Yes. Nimekupata kijana mtanashati, kijana mchinga kwenye hii shule, kijana mwenye anazeeka kwa hii shule. WAMBILIANGA unafanya nini? Hii ni nini? Hii ni nini? WAMBILIANGA hii ni nini? Sukari. WAMBILIANGA asubuhi venye mama yangu alikuwa anatafuta sukari tupike chai. Watu tunang'ang'ana tunakunywa chai mkavu juu yako. Tunakunywa chai mkavu juu yako WAMBILIANGA. Kumbe unapepa sukari unalambia kwa msitu wewe.
Wewe uta nakunywaje?
Eh? Wewe wache uchinga bana. Eh?
Mimi sijanyuka nyumba.
Kwambie wewe ndio. Eh? WAMBILIANGA unapepa sukari ya nyumba bana. Shuali tu unapepa sukari unalambia kwa njia. Utaanza kukua na kitu ingine hapa ikikukumisi. Utaanza kumea kitu kingine hapa kakwe karefu mpaka katoke nje. Juu ya kulamba sukari.
Bongo.
Nakwambia ukweli bana. Watakata na panga. Sikudanganyi, watakata na panga.
Sukari na matara.
Ati wache kulamba.
Ona huyu.
Ai, unamwaga sukari yangu.
Kwenda huko.
Unamwaga sukari yangu.
Wewe venye tuliumia tukikunywa mkafu ulikuwa hapo umenyamaza, kumbe umeweka sukari kwa mfuko. Kwenda huko. Ona haka.
Kusema kwa mwalimu, kusema kwa mwalimu.
Unasema mwalimu kani? Unasema mwalimu kani? Unasema mwalimu kani?
Hey, sipati, sipati.
Unasema mwalimu kani? Unasema mwalimu kani?
Mwalimu ndio huyo, mwalimu ndio huyo.
Sipati.
Unasema mwalimu kani?
Mwalimu ndio huyo.
Ndakukonga heti wewe. Ndakukonga heti wewe. Wewe.
Pole.
Eh.
Mwacha, acha mwenzako.
Huyu ndampika, ndakukonga siku moja nikufunje chicho moja.
Wacha mwenzako sipati. Nimesema acha mwenzako, wacha mwenzako.
Nikung'oe meno. Huyu mtoto ana wewe mwalimu hata unapinga wewe unatununulianga sukari.
Wacha mwenzako sipati.
Anapepa sukari ya nyumbani na wewe unataka kumtetea hapa.
Unawacha mumwachi.
Wewe kwenda huko. Wewe kwenda huko mwalimu na yeye.
Unawacha mumwachi.
Mnakaa sijui short wire.
Kneel down, you two guys.
Ati kneel down. We kneel down. We ndio unaipa sukari.
Sipati. Sipati.
Hey, achana na mimi bana.
Mwalimu huyo anakuanga mwalimu sasa.
Kneel down. No, usitoke hapo.
Wambilianga. Wewe Wambilianga kuja hapa. Kuja hapa. Nilikuwa nimekungoja sana. Nimekungoja sana.
Nini?
Wewe ukikuja asubuhi ukakwamishwa kwa gate, urudi nyumbani maji na nini na kuni. Wambilianga vitabu ziko wapi? Vitabu ziko wapi? Vitabu ziko wapi? Kazi ni kufikiria tu kukula. Sasa hivi venye uko hivi network yako inasoma uta. Sasa tena umekuja tu time ya lunch time. Upeane maji, upewe kiteri sufuria moja ukule. Uridhike uende nyumbani. Wambilianga unajua unaniaibisha sana na you are my relative. Sifa zako mbaya wakati wanaita nini mtihani kwa shule. Wanaitanga tu wewe ni kama wa mwisho. Wanakuitanga wa mwisho.
No, nisomeanga niwe kwa barabara, unanisomea mimi kwa barabara?
Wewe unaona mimi ninakwambia ukweli hata nikitaka na pronounce.
Si uningoje nifike kwa nyumba.
Mimi nakwambia ukweli.
Bwana kusomeanga wewe.
Eh.
Mimi sikusomea.
Mimi nakwambia ukweli.
Mimi sikusomeanga wewe.
Soma kama watu wengine.
Hata kama mimi nakula kwa shule hiyo si hiyo kusumbui bana, achana na mimi.
Eh. Kazi ni kufikiria tu kwenda kufika shule kupepeta chakula. Unakula lakini haunenepi. Unaniangusha sana. Hata vitabu hauna acha naso. Mama yake alinilalamikia sana vitabu unasiacha.
Ah, wote ongea hapo peke yako.
Waacha ujinga, hakuna penye unaenda.
Achana mimi bana.
Eh. Sasa uko basi enda.
Mimi hata naweza ambia watu wewe si wetu. Unasikia?
Oh, sawa, sawa, enda.
Relative wa nani?
Enda.
Relative na kunywele ni kama
Wacha ukunitusi nywele, nywele ni yako. Nywele ni yako. Siwache yako ikue kubwa.
watu wakora ndio wanakuanga na nywele kama hizi.
Sasa nadhani mimi
Heri mimi napenda chakula lakini wewe ni mkora.
wewe unadhani mimi ni mchinga kama wewe. Mtu wewe umezeeka na uko na ndevu.
Unafikiri mimi ni mkora kama wewe? Wewe uko na nywele kama ya mkora.
Wacha kunitusi Wambilianga, wacha kunitusi. Ndakupika kofi. I'm not your age mate, please.
Utafanya nini?
Unaniambia ati nitafanya nini?
Oh, era.
Mimi na nyinyi mmekaa hapa hata mzitoka nje. Simtoke ndaita chakula kiive.
Wewe Wambilianga uko unachangamkanga nini? Unachangamka nini wewe? Wacha kucheka cheka, unachekea nani? Unacheka, wacha ujinga, sawa?
Wewe sikukuu.
Mimi mwenyewe ndio nimenunua hii unga ya nini ya chapati. Sawa? Sawa. Wacha kupenduka, kaa chini utulie. Wewe pia utachomeka umalize halafu uende. Sini hapa ni kwangu.
Hey.
Hapa ni kwangu, Wambilianga utatulia ama utatulia?
Unajua wewe utakasirika, hapa ni kwako lakini sisi tunafurahi, sisi ni wageni tutaenjoy hiki kitu. Wewe.
Nani anawaambia mimi nachekanga na wageni? Mimi mgeni akikuja tunapiga story na kula story.
Hero usisikie mtu panga chapati.
Kula.
Sasa ngoja hivi kwanza bana.
Si ndio, sija kwa haraka za kwenda wapi?
Mimi sipa tunakuanga aje shule. Alafu wakati ite era time utaweka kwa meza,
Mpatie tu hata nini.
Nimpe nini?
tena tutakawana tena.
Nimpe nini?
Si aonje.
Alete hapa yake.
Yaani unakuanga aje?
Ulileta hapa yako.
Era nipe hiyo moto.
Ndakuchapa tu hapa mkono, ndakuchoma hii mkono na mafuta. Wewe pia harakisha utoke kwa meko, mimi nikule. Mimi mwenyewe ndio nagawa.
Nikichomeka.
Eh. Ambilianga. Unasemaje sasa penye unatoka huko?
Wako wazima.
Wewe pia harakisha.
Inakaa ni soft. Hebu. Okay. Hebu ulisema yako inakuanga soft.
Hebu. Wacha ujinga bana.
Soft kama mwenyewe.
Oh, kama vile ni msofu.
Toka, toka. Tokeni kwangu.
Nini? Mbona sinapika?
Tokeni kwangu.
Ana time sasa unamaliza na una time sasa wanamaliza chapati ndio.
Tokeni kwangu. Tokeni kwangu.
Kumbe ndio unafanyanga watu.
Tokeni kwangu bana, tokeni kwangu. Tokeni kwangu. Toka kwangu hera, leta kijiko.
Hera tumwachie.
Toka kwangu. Toka uende.
Mimi anakanga aje huyu? Hii si ni mwoso unakula.
Toka hapa kwangu ona. Wambilianga. Oh. Oh. Yaani waliamua tu kijana yetu huyu wakamharibu kichwa. Na wewe ulikuwa tegemeo kwenyu kweli. Surely tu wewe ulikuwa tegemeo kwenyu. Wambilianga. Wambilianga. Oh. Ya, na ulikuwa kijana alikuwa mzuri tu. Sasa si nilikukatazanga mambo ya kukula kwenyewe na sasa hivi ni unakaa. Wewe wacha ujinga, wacha ujinga. Sasa huyu atafanyaje? Wacha ujinga, wacha ujinga kujifanya mwenda wa simu na wewe wewe.
Inaiva. Kidogo tu inaiva.
Hakuna kitu yenye uko napiga hapa Wambilianga, acha nikwambie. Wewe unajifanya umeharibika kichwa badala ya kutoka nje uende utafute kazi.
Acha tuache kidogo.
Unakula chakula una venye ulikula. Unafyeka kila kitu. Unafyeka kila kitu alafu saa hii unajifanya mwenda wa simu unataka kutoka kwa nyumba. Unachekea nani wewe? Unachekea nani? Ndakupiga paka uharibike upite venye umeharibika. Sawa? Kazi ni kukuja sasa nani aliharibu hii kijana? Ati shi. Ndakupiga wewe. Tafuta kazi ufanye. Tafuta kazi ufanye, kazi ni kukaa kwa nyumba, kazi ni kujifanya tu atumaribika watu wa kufanya ati wewe uko special. Wenda simu wenzako wanatafuta kazi huko, wanaokota vitu kwa pipa, mikate zenye zimerushwa na masoti. Wewe kazi ni kukaa kwa nyumba unapenya mena ni hi. Uleta hii mwiko, mwenda wa simu mkali mkora huyu. Unajifanya unachekea nani? Unachekea nani wewe mwenda wa simu? Mi anacheka na mi niko serious. Mi ndapiga mtu nijilaumu haki. Ndapiga mtu nijilaumu.
Lete supu.
Sasa supu inatoka wapi? Shiwali Wambilianga.
Supu ya miguu ya mbuzi. Soda ya Fanta.
Wae ziliachana, si ndio?
Supu na soda ya Fanta.
Wacha kunichekea. Wacha kunichekea, unachekea nani? Mi ni wenyu. Mi ni wenyu ndio nicheke. Kwanza nakuvumilia sana. Unakochoa kwa malasi. Unajiwachilia tu mahali popote.
Kuku inapita, kuku inapita. Kuku.
Kuku gani sasa?
Kuku ndio.
Wacha kunichekea ati kuku. Kuku inapita wapi? Wacha kunishika mimi aki. Mimi napikanga wenda wasimu mpaka wanarudi nomo.
Niko na manyoya.
Ndakupika mpaka kichwa irudi nomo. Wewe, ndakupika mpaka kichwa irudi nomo.
Niko na manyoya ya kuku hapa, ona, ona.
Wewe nani aliharibu huyu mtu sasa?
Pika chai, pika chai. We, at least manze sitakuanga nakaa idle.
Wacha nini mbaya na chapati zangu bana, rudisha hapa.
Hii sipati. Tumesema naenda kuuza at least bana.
Nimechange mind.
Kuna watu washabook.
Nimechange mind.
Nini?
Watu wanataka wanenepe, mimi ni konde.
Si wanaleta pesa, tununue unga.
Na si wakule hizo pesa ama waende kwa hoteli wakule chapati.
Sasa mimi nitakanga tu kwa hii nyumba hivi shwari.
Ilikuwa idea mzuri uende uanze biashara lakini si sahi. Wacha tukule, njaa imenikaza.
Sasa nitakula hii chapati yote wewe mmoja. Sipati una reasoning aje shwari.
Wewe sasa unaenda na chapati uanze show off.
Ah, sisi tutasema ni zangu, nitasema ni wewe ndio umeniandika.
Mimi wacha nikwambie ndugu yangu. Hao watu wenye naenda kuuzia wanaweza hata ni rock. Nimeona hivyo.
Mkono yangu ifure.
Kama wataroka itakuwa ni mimi ama hao.
Mkono yangu ifure tu.
Ah, si hivyo bwana. Wacha tu niende niuse angalau.
Wewe achana na chapati, niko nakwambia achana na chapati, hautaki kusikia. Shida yako ni nini? Shida yako ni nini wewe? Unagusa aje? Mimi nimechange mind. I have changed mind. Hii tunakula ama kama unataka kukula enda. Wewe unajifanya uko serious na biashara.
Wacha tukule. Na ndio maana utakangi niendelee. Utakangi.
Hata
Sasa tena utaki tena nikule.
tutakula baadaye.
Sawa basi. Nilale basi.
Enda ulale. Yaani bana, unaona watu wanaweza fanya hivyo WAMBILIANGA. Wakaturoka tu hata tutai kulako chapati. Watu wengine wananuanga lakini wako na nia mbaya. Mimi nimechange mind nikasema wacha tu tutakula. Hii inaweza tusukuma, si ndio?
Pendangi niendelee.
Unaendelea na nani wewe? Nimechoka.